Conference will
يؤمنون ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. صدق الله العظيم.
Barakallahu fik. Naam, ni kwamba baada ya kusikiza ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tungemkaribisha ndugu yetu mwalimu wangu Sheikh Jamali Saleh kutufaidisha na kile kiasi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu kamruzuku kwacho. Kwa nafikiri muda, kwa sababu ya muda, nafikiri tungepewa inshallah muda usiozidi dakika 45 ili tupate na sisi fursa za kuuliza maswala inshallah. Basi karibu Sheikh Jamali, karibu kwenye speaker inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu latamani lakmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan tunji qailaha min adhabi as-sa'ir. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bil ihsani ila yawmiddin. Baada ya kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nianze kwa kusema kwanza hongera sana kwa ndugu zangu kufanya dawa kwa njia ambayo wanaitumia. Dawa au kuchangia katika dawa si kuonekana mimbari akizungumza wala mtu akionekana mihrabuni akiwasilisha watu, lakini unaweza kuifanya dawa kwa harakati fulani unazifanya na zikawa alhamdulillah zinamwamsha yule ambaye amelala ameghafilika na kurudia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yasauni illa naqul jazakumullahu khairan, sioni ila la kusema Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mada yangu fupi sana na labda kama alivyozungumza ndugu yangu isifike dakika 45, na nitajaribu sana kuheshimu muda insha Allahu Taala. Amezungumza au ameirusha sauti ndugu yetu msomi wa Qur'ani katika aya amezisoma, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani hudan ni Ni uongofu kwa wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninazungumza nikiwa yakini kuwa ninazungumza na ndugu zangu wacha Mungu, na yule ambaye ameghafilika, dhana yangu hajawa kafiri bado, lakini ameghafilika kunako mstari mzuri wa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile Qur'ani iliendelea, khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amegonga muhuri kwenye nyoyo zao. Kwa hiyo mimi sidhani kama ninazungumza na watu ambao tayari wamegonga muhuri kwenye nyoyo zao, lakini wameghafilika, bado ni watu wazuri, wanaweza kurudia kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mpendwa msikilizaji, pale ambapo ulipo, mimi nizungumze kitu, ninaitazama dunia ambapo ndiyo sababu ya wengi kuharibika, wengi kwenda vibaya, wengi kuogelea ndani yake na kushindana kushindana katika dunia, na hivyo wakajikuta wamesahau la umuhimu na la ubora zaidi, kukimbilia na kushindana kumtafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, tumkimbilie Mwenyezi Mungu, tusimkimbie Mwenyezi Mungu. Kiswahili, tumkimbilie Mwenyezi Mungu, tusimkimbie Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ni uwanja ambao umo wanapambana, wanasukumana, waovu na wema. Waovu ni umo umo na wema ni umo umo ndani ya uwanja wa dunia. Kisha anapembua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hao waovu ukitazama ni ile ile mifano ya kidunia, tunaelewa vizuri kama Muislamu, mafunzo na imani yangu na ndio imani yako kama Muislamu. Hatosimama kiyama ila atakuja shaitani mbaya, kiongozi wa mafusaka wa watu waovu, ambaye ndiye Masihi Dajjal, yule ambaye kwenye sala yetu tunapouliza tashahud tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukisema Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabin nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil Masih Dajjal, ambaye ni shaitani kiongozi wa mashaitani, kiongozi wa majangili waovu, wagomvi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Masih Dajjal. Hivyo huyu ni mheshimiwa kwa watu mafidhuli, ni mheshimiwa kwa watu mabaridhuli. Kwa hiyo kabla ya kuja kwake lazima akawe idadu saha, kutayarisha uwanja wa mheshimiwa, afike aukute uwanja hauna matatizo, uwanja hauna vurugu, uwanja uko tayari kufanya nini? Kumpokea kiongozi. Kama vile vile katika mifano ya kidunia, rais kama rais wa nchi yoyote ile anapoondoka labda sehemu ya ikulu yake na kutembelea mkoa katika mikoa ya nchi yake, ataondoka labda tarehe 20, toka matarehe ya mwanzo kabisa, tayari yake amefika kule kwenye ule mkoa, amewatuma wakaguzi, ndio toto imekwenda kwenye ule mkoa kwenda kukagua vipi hali, anasemwa nini rais hapa, wanamzungumza vipi, kuna usalama wake hapa, pako vipi. Kwa hiyo tarehe zinaposogea wanamwashiria mzee, sasa ateremka, njoo, uwanja uko salama, pako vizuri, hakuna matatizo. Kweli palikuwa tu tabu tabu kidogo, lakini tumetuondoa. Hivyo rais anateremka. Masihi Dajjal mifano yake hiyo hiyo. Kabla ya kushuka kwake na kuja kwake mtihani mkubwa, Mtume anasema sharu ghaibin yuntadhar, ni shari ambaye imefichikamana tu, imefungiwa mlango, lakini inasubiriwa itatokea. Kwa hiyo Masihi Dajjal kabla ya kuja, kuna watoto wa Masihi Dajjal, wasaidizi wa Masihi Dajjal miongoni mwetu sisi minal jinnati wan nas, ambao wanatayarisha saha, uwanja, kuwaua imani za watu, kuwaua uchamungu wa watu, kuwatoatoa watu kwenye mstari na kadhalika. Na hivyo Mungu anasema, wao wanasema, Mtume anasema na wao wanasema, na yote ukiyatazama upinzani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na upinzani wa mzee mwalimu mwema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upinzani wa namna yote haya kutayarisha uwanja, jangiri na shaitani mbaya atapofika awakute watu walikufa kweli kiimani, hawako sawasawa katika imani yao.
Mpendwa msikilizaji, pale ambapo upo unanifuata vizuri, ipokee hadithi, tizama hadithi. Anapiga mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hii dunia, hadithi katika Sahihi Bukhari na Muslim, hadithi ya kijana katika masahaba Abdallah mtoto wa Umar. Anasema Abdallah, siku moja nilikuwa na mzee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi faqal, alinishika mtume wa umma juu lake rehma na amani kwenye mabega yangu, kisha mzee akasema. Hapa ninasimama kidogo kielimu. Alinishika kwenye mabega yangu. Kwa nini amshike mabega? Wanasema wanazuoni kumtayarisha ili awe tayari kupokea muhimu ambalo linakuja. Manake wengezungumza tu wanatembea, labda huyu mtoto Abdallah angechukua mazungumzo ya kawaida ili wafupize urefu wa safari, lakini mtume ni kama akamstopisha kidogo na kumshika kwenye mabega, akamwambia kun fi dunya kaanna qaribun au abir sabil. Allahu akbar. Naam, ishi mwanangu, kuwa katika hii dunia kama vile wewe mgeni au mpita njia. Kuwa katika dunia kama mgeni au mpita njia. Hapa ninasimama kidogo, maneno mazito sana. Huyu mzee alikuwa na kitu kinaitwa Jawami'ul Kalim, maneno ambayo ni madogo lakini waweza kuandika vitabu vikakosa kwa kuviweka. Mzee mwalimu, mwalimu wa walimu, Mwenyezi Mungu tukutanishe na mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale ambao wameghafilika, Mungu tunakuomba miongoni mwa majina yako msamehevu, Mungu wasamehe na warudishe kwenye mstari waweze kumfuata mzee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwalimu mzuri sana. Anamwambia kijana, ishi katika hii dunia kama vile wewe mgeni. Tizama mfano anaupiga wa dunia. Ninazungumza kwa sura ya nchi yangu ambayo nimo ndani yake, Burundi. Unampokea mgeni labda kutoka nchi jirani Kongo, unampokea mgeni amekuja, huyu mkongomani jamaa yako amekuja na bidhaa biashara kuizungusha Burundi, halafu atarudi nyumbani. Umempokea mgeni wako, amefika yule mgeni, ameuza biashara yake, wewe uko kazini, amebaki nyumbani na mama watoto wako. Mama watoto anashuhudia maajabu. Mgeni baada ya kuuza biashara tayari anakuja na mafundi, wana vipimo vya kupima, wana kamba, wana hivi, chimba pale, simika miti pale, hapa nataka chumba na baraza, chumba kiwe na urefu kadha, baraza iwe na upana kadha na kadhalika. Mama watoto anashuhudia tokeo hili linamshtua, huyu mgeni tumemkaribisha kuzungusha biashara zake, sasa anawaleta wafundi, na ghafla mama watoto anashuhudia beni hilo gari la mawe linamwaga, huu mawe yanamwagwa. Mgeni dalili ya kuwa anajenga, kitendo cha kujenga kinaanza. Mama watoto kwenye simu, Baba Juma njoo mbio nyumbani kuna jambo. Vipi Mama Juma? Juma kafishwa? Hapana, kuna kubwa, njoo mbio. Baba Juma unakuja, tazama mgeni anajenga, mawe imemwagwa, mafundi wale wanachimba. Unamwita mwenzangu, njoo njoo, vipi? Unaona bana, nimechuuza biashara zangu zimetoka, alhamdulillah, faida nzuri. Nilitaka nijenge chumba na baraza, nikija iwe ni makazi yangu, nafikia hapo, wanangu wakija wasisumbue, wanafikia hapo, hivyo mambo yawe kama hivyo. Wewe utamwona mgeni wako, kumbe nilipokea mgeni, kichwa kilitatuka, hayuko sawa kichwani. Mgeni huyu anaumwa, wewe utakuja kujenga nyumbani kwangu, mimi nimekuazima tu chumba ulale siku mbili tatu uondoke. Sasa unaanza shughuli za kujenga. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuona wa ajabu, anatuona vichwa vimetatuka pale ambapo ametuazima sehemu ya kupita kama wageni, halafu tunajidhatiti, tunajiimarisha mipango yetu yote masaa 24 dunia, hamna fikra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anatuona zimetatuka, akili haziko sawasawa, hatuko timamu. Turudie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile unamuona mgeni wako huyo hayuko sawasawa, na Allah kwenye arshi yake jalla ula anatusikitikia, anatazama na kuona waja wangu wamepoteza mstari na wamekwenda mbali. Rasulullah anazungumza kipengele cha pili, au abir sabil, au mpita njia, dawa au mpita njia, pita njia. Burundi ile ile Ninasafiri, ninatoka mji mkuu Bujumbura, ninakwenda mkoa, ala sabili mithal Makamba. Kwa kwenda Makamba nitapita vijiji vingi sana, lakini sijashuhudia hivyo vijiji. Li awal mara ninasafiri kupita njia hiyo kuelekea Makamba. Dereva ananibeba Makamba, ndiyo. Halafu tunakwenda Konda anazungumza, jamani, kuna Wagitaza hapa. Gitaza masafa marefu kabla kufika Makamba. Wagitaza hamna. Dereva endelea. Mimi na nani? Ndo Gitaza hii. Dereva simama kidogo dakika 10 15 nikague Gitaza. Ndio mwanzo mimi ninaiona Gitaza. Dereva simama. Ni dereva atakutazama, bwana umefika? Hapana, sijafika, lakini ndio mwanzo nilikuwa nalisikia hilo jina, nataka nikague kwanza Gitaza. Atakokota kioo cha juu, anatazama, anaona tulibeba mwenda wazimu ndani ya basi. Kama hujafika, sisi safari inaendelea, si rasmi kwa basi kusimama kila kijiji watu wakikague. Kwa hiyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu anatupigia hiyo mifano, wama yaqiluha, wala mifano yake huyu mzee hawaizingatii na kuiweka akilini, ila wale wamewezeshwa fahamu zikawa sawasawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, unaweza pale ambapo ulipo ukazungumza na kusema dunia matatizo mengi na matatizo, sasa tafanya aje jamani? Hao wanatuambia dunia dunia, sasa tutanane, hawaoni kwa sababu sio wao, kwa sababu sio hivi, yangewakuta yenyewe, mimi ninayo, labda hawangesema hayo. Lakini ndugu yangu, nikwambie kitu, nikwambie jambo, hakuna ambalo litatukuta ila liliwakuta wale waliopita kabla yetu. Tena wengine katika, ninakuletea mlolongo wa watu katika khairul qurun, karne bora kabisa, ambao kwa ubora wao na uchamungu wao wengeweza kula almanna salwa mina samaa kama wale watu wa kina Musa, wengeweza kula chakula maida mina samaa kama watu wa Isa. Lakini pamoja na hivyo alitaka Allah subhanahu wa ta'ala kutupa darasa matatizo. Unaweza kulia labda dunia inakupeleka labda hivi, hauna mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, ufakiri na ukame unakunuka, unakuandama, matatizo haliondoki, hili lingine linaingia. Mimi nakuletea muhenga, kama ni ufakiri, kuna wahenga wa ufakiri. Mtu anasafiri kutoka kwake, anaitwa kutoka katika kijiji chake, anaitwa Kabisa, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Madina, anapiga goti mbele ya Mtume, nguo zimechanika, mzee amechakarika, alama zote za umasikini zinajitangaza. Anamwambia Rasulullah, nimekuja, kama kuna chochote nisaidie, ninaumia, watoto njaa, wengine wagonjwa, matatizo yananizonga, nisaidie Mtume wa Mungu, kama ndani ya hazina kuna chochote nipe, niwadiriki watu wa nyumbani kwangu. Rasulullah anamwambia subiri kabisa, ningekupa chochote lakini kidogo subiri, naweza nikaletewa zaka ya mali, watu wakaja kutoa mali zao nikakupa cha kuonekana, subiri kabisa. Na kweli ilivyokuja mali yote akamtwisha nayo kabisa, akamwambia nenda nayo kijini kwako. Na hapa wanazoni wakastambit, wakatoa ndani yake hukumu, wakasema kumbe inajuzu kutoa mali za sehemu fulani zikanufaisha mji fulani wa mbali, medam kule kuna matatizo zaidi. Rasulullah alihamisha kuitoa Madina, akampa kabisa ambaye sio mtu wa Madina, ende akanufaike nayo nyumbani kwake, meda mwana matatizo. Huyo ni mwenye matatizo, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anaweza kusema dunia, msimamo wangu uliondoka nikaenda kwenye dunia pale ambapo mwaka wa pili, wa tatu, wa 10 uzazi unakataa, matatizo na hivyo hivyo, nikatoka kwenye mstari kwa kweli, nikaenda mambo mbalimbali. Utamkuta mhenga wa uzazi kukwama. La ilaha illa Allah. Bibi Aisha binti Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anha. Allahu akbar. Nani mtoto wa Aisha? Aisha katika historia hakuangusha hata mimba, Sheikh, hata mimba hakudondosha Aisha. Aisha mwenyewe anamsogelea Mtume, anamwambia mume wangu, nina jambo ninataka kukuzungumza. Mtume anamwambia Ka Aisha, Aisha ka nieleze. Anamwambia wanaingia nyumbani kwetu mamama mbalimbali, wanapoaga kule jikoni, wewe huoni, sisi ndio tunao, wanaagana, mama fulani simama twende, jioni imeingia, mama fulani twende, wanaitana itana mama fulani. Mimi nitaitwa Aisha mpaka lini? Napenda kuitwa mama fulani, lakini mume wangu sikengeuki makadara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niko tayari kupokea kile Mwenyezi Mungu amenikadiria, lakini kile ambacho naomba, jina hili ninalipenda, nikijipa mimi mwenyewe labda nikakosea kidini, ndio maana nimekuja kwako maktaba, biblioteke, uweze kunipa fatwa. Itakuwa ni makosa kama nitajiita mama fulani wakati sijazaa, lakini waniite tu, angalau niitwe mama fulani pamoja na kuwa sina mtoto. Wallahi nitaridhika, nitaridhika. Mtume anamtazama Bibi Aisha, machozi yanamtembea Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, kisha anamwambia anti ummu Abdallah, wewe ni mama Abdallah toka leo. Na unapozisoma hadithi waweza kufika wakati fulani wa an ummi Abdillahi Aisha radhiallahu anha, ukaenda kufasiri kutoka mama Abdallah alikuwa na mtoto Abdallah, Bibi Aisha, Mungu amridhie. Aisha hajawa na mtoto Abdallah, lakini ikawa ni ismu kunia. Ala tukanini ya Rasulallah, hauwezi ukanizawadia jina ukanipanga jina, mtume wa Mungu, nikaitwa mama fulani pamoja na kuwa sijazaa. Huyu ni Bibi Aisha. Allahu akbar, kipenzi katika wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtu unapompenda unapenda wewe mbegu yako ilete matunda, upate picha yake, upate kumbukumbu yake. Lakini alitaka Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba anaingia ndani yake malaika Jibril alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu akaleta ndani yake sura ya hilo tatizo. Bibi Aisha mpaka kufishwa hajadondosha hata mimba imeharibika katika tarikh biittifaqi jamii ulama. Hivyo tatizo tuvumilie. Ukikutwa na tatizo, walikutwa na matatizo wengine kabla yangu mimi na wewe. Turudie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Magonjwa ndiyo ananipeleka vibaya shekhe, mimi naumwa, nina matatizo, nimekwisha fanya la kufanya, imeshindikana, mimi nifanye nini? Mhenga wa magonjwa Imran ibn Husayn, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume anamtembelea yeye mwenyewe anauliza fatwa, ya Rasulullah, siwezi tena kusimama, siwezi kunani, si umudu tena mwili wangu, nitaswali vipi? Haya yalikuwa ni maswala ya masahaba, nitasali vipi? Manake ibada yao wanasumbuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anamwambia salli qaima fa in lam tastati fa qa'ida fa in lam tastati fa ala jambin, sali umesimama, kama hutoweza Imran sali umekaa, kama hutoweza swali umelalia kabisa ubavu, swali fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu sawa na uwezo wenu. Hii ni fatwa anaitoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwenye kitanda cha mgonjwa sahaba wake sallallahu alaihi wasallam. Kaka yangu, dada yangu, mama, baba, wallahi wallahi wallahi, katika siku za mwisho za Ramadhani mimi nathibitisha na kupendeni sana. Kila ambaye ananifuata huku kukosa na cha kusikiliza, kuna miziki na dunda sasa hivi, ukiingia kwenye nani yoyote kuna vishawishi vya kidunia vina nani ushaitani, ni starehe kwa wale wenye nazo, lakini umeziacha ukabonyeza hapo uweze kufuata maneno mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan, maneno mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi nakupendeni sana, nakupendeni sana. Kwa hiyo mapenzi yangu ninakuiteni, nasema taalau, wallah taalau, njoni, njoni turudie, tuelekee, tumtafute Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu hajatutupa pamoja na yale tulotereza kwayo, tulifanya na tukafanya, tumetenda makosa, tulipitiliza, tukakata kamba, tukaenda pabaya. Usikati tamaa. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Msikati tamaa na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasamehe madhambi yote iwapo utakoga, Utasikitika, utajuta, utaazimia kutokurudia tena, ukalia, ukaingia ndani ya ile nafsi nzuri aliyapia Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wala uqsimu bin nafsi lawama, na naiapia nafsi yenye tabia ya wingi wa kujilaumu. Manake inapokaa hivi hivi, ni mimi maskini, ni mimi, mpaka kwenda kuparamia kale katoto kadogo kuzidi nako, hivi nilikuwa na akili timamu au nilikuwa mnyama? Hivi ni mimi nilifikia kuparamia vilevya? Hivi ni mimi nilifikia kuvaa uchi, kutembea uchi, kushawishi vijana na kadhalika na hivi? Hivi ni mimi nilifikia labda kuingiwa na ushaitani, nikavunja ndoa yangu kwa ajili ya dunia? Hivi ni mimi nilifanya na nikafanya? Nafsi ni nafsi nzuri, anaipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kailia kiapo, wala uqsimu bin nafsi lawama. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atupe nafsi za namna hiyo. Ndugu yangu, hii ni dunia. Dunia, niache mifano labda ya masahaba, ya mitume wa Mungu ndani ya Qur'an. Chukua mifano ya kwetu wenyewe tunavyoishi maisha yetu wenyewe. Maisha yetu wenyewe. Nchini mwangu mtu anapojenga sehemu ya adabuni kwa sura, kwa lugha nyingine choo, naheshimu sana akili zenu, lakini kwenye uwanja wa dawa imeniruhusu kuzungumza kwa lugha ambayo iko wazi zaidi. Choo, anapojenga choo kuna vishimo ambavyo anavitayarisha, anavijengea. Hiki kirefu sana kimemwagwa ndani yake mawe matupu, na hiki kingine kimejengewa kabisa na vyumba kama chumba na baraza, kimejengewa na cement imara kabisa na kadhalika na hivyo. Tizama hii gharama, ukitazama ukamuuliza mtu anayetayarisha hayo kwa sasa, gharama hii imekuchukua kiasi gani? Anakuambia shekhe, milioni 1 pesa ya Kirundi imekosa ndogo sana, milioni 1 imekosa ndogo sana, milioni 1 imekosa ndogo sana. Lakini tutumie akili. Hii ni nyumba ya kinyesi, kinyesi ndiyo kitahifadhika humu, milioni 1 panakosa ndogo. Tunakwenda anapofishwa mtu hapa nchini, tukaenda kununua kaburi, kaburi lake ambalo atakwenda ndani yake halizidi pesa ya Kirundi franka 10,000 shekhe. Allahu akbar, franka 10,000. Shimo linahifadhi kinyesi chako milioni 1. Shimo litakuhifadhi wewe tajiri wa kile kinyesi 10,000 pesa ya Kirundi. Hii anatushusha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wenyewe tukajiwekea vitu vinatupa mifano, turudie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kuwa makazi yetu ya mwisho wallahi yanashindwa thamani. Tungejengewa sisi vile tukaingia ndani ya kile chumba kipana kimewekewa dari shekhe, udongo haukuparamii wala haukugusi, lakini tukatengenezea kinyesi, halafu sisi tukaenda nafasi ambapo hata kimalipo iko duni sana. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Mifano hii wanaizingatia wale wenye akili, tupate kurudia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna lengo kwa kwetu katika hii dunia, kuna lengo. Hawezi kutuweka Mwenyezi Mungu hapa abathan, bure bure tu, tukae ni vurugu tu, upuuzi tu, tunatembea tunakwenda pirikishani, mambo chungu zima, baridhuli ubaridhuli wake na kadhalika na hivyo. Hatujawekwa kwa lengo hilo katika hii dunia. Kaka dada yangu, nifuate vizuri, mama pale ulipo mama, njoo nifuate vizuri. Hatujawekwa kwenye dunia kwa lengo hilo, lakini kuna lengo ametuweka kwalo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allahu akbar. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila waniabudu. Lengo hilo, sikuumba majini na watu ila waniabudu. Shekhe, unapo kila kitu katika maisha ya kidunia unapojua lengo utafanya vizuri, na unapokwenda bila lengo utavuruga sana. Kwa hiyo lazima mtu ujue, mimi kuwa hapa duniani lengo ni nini? Si ningekuwa tu kuku nikawa bata nikawa mbuzi. Lengo mimi Mungu kuniweka binadamu duniani, lengo lake nini? Mungu anasema illa liya'budun, isipokuwa wafanye nini? Waniabudu. Ndio lengo tumewekewa katika hii dunia na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada Sheikh, ibada.
Aina yoyote ya ibada. Al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Ibada ni jina limekusanya kila anachokipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na anakiridhia Rabbul Izzati wal Jalal. Ibada kila la khair analipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ndio lengo ametuweka Mwenyezi Mungu. Mfano wa kidunia, umekwenda dukani ukanunua friji lako. Friji. Malengo ya kuleta hii friji ni nini? Ninaiweka ndani inisaidie budget kuchunga, nikiemea vitu vya kutosha inihifadhie kwa baridi yake. Halafu umeweka ile friji ndani, ghafla umeemea, unakuja baada ya siku mbili tatu unafungua lile friji linanuka, vyakula vimeharibika, haliingizi baridi kama ulivyotegemea. Ukiulizwa swala, shekhi, vyakula vimeharibika, friji na nini? Unajibu nini? Imekufa, imekufa. Si ndio majibu tunazungumza? Imekufa maanake imepoteza lengo. Imekufa, imepoteza lengo. Ikipoteza lengo tunaisukumia lugha imekufa. Sasa wewe naye mwenye friji vipi? Imekufa hii friji imekufa, imepoteza lengo. Wewe naye ambaye hujui kusujudu wala huna la kheri, ubaridhuli na ufidhuli, unaiambia tu friji imekufa. Wewe naye mzima, wewe mzima, bila shaka wewe mwenyewe ndio umekufa kabla ya friji shekhe. Hii imepoteza lengo, ukaiambia imekufa, na wewe ulipoteza lengo la kuwa duniani, umekufa pamoja na kuwa unatembea juu ya ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, turudie kwa Allah. Wallahi kuna kitu mtu anapozungumza akagusa hiki akagusa hiki akagusa kile, tunasema hakuchunga mada, hakuchunga mada, amegusa mambo mengi mengi, imetuvuruga shekhe, hajachunga mada. Sasa ndani ya Qur'ani kuna sura ukitazama waweza kusema Mungu hakuchunga mada. Subhanallah, tabarakallah, ametakasika Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuchunga mada, lakini kuna lengo, amechunga mada. Unaona kama hakuchunga mada, ni akili yako haikuvumbua siri na hikam zinazopatikana ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio hakuchunga mada. Iko sura ndani ya Qur'an, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'adiyati tabha falmuriyati qadha falmughirati subha fa'atharna bihi naqa fawasatna bihi jamaa. Allahu akbar. Aya hizo aya pale ulipozitazame kwa msahafu wa Kiingereza, zitazame kwa msahafu wa Kiswahili, zitazame kwa msahafu wa Kifaransa, zitazame kwa msahafu wa Kirumi, zitazame kwa msahafu wa lugha yoyote ile, utakuta Mwenyezi Mungu anamzungumzia mnyama vitani, farasi, ambapo ndio chombo cha wakati wao wa vita. Namna gani unamtii mwenye naye, unashambulia. Ukiambiwa nenda, mnyama unakwenda mpaka kwato zake zinarusha cheche za moto unapokanyaga changarau na majiwe yale. Unapoambiwa stop, mnyama unasimika miguu yake chini, unasimama, simama, shambulia, mnyama unakwenda. Mwenyezi Mungu akazungumza hii picha ya mnyama, namna unatii amri ya bwana wake ambaye yuko juu ya mgongo wake. Kwa nini unamtii? Kwa lile mnyama unakumbuka alinipa maji kabla ya hii vita, alinisaidia dawa wakati niliumwa, wadudu waliniparamia kwenye ngozi yangu, alikuwa ananisugua, ananikuna kona, nahisi utulivu na raha, alinifanyia kila la kheri. Sasa ananihitajia na yeye wakati wa matatizo, acha na mimi nilipe ile kheri ambayo alinifanyia. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, je, malipo ya wema si wema? Malipo ya wema ni kurudisha mabaya. Huyu ni mnyama. Kisha Mwenyezi Mungu, tizama sasa, anakwenda kwenye mada nyingine, manake anaachana na mnyama, analeta habari zingine mbali kabisa na mnyama. Ukisoma Qur'ani bila zingatio waweza kusema kwa nini Mungu asiendelee na habari za mnyama mpaka mwisho? Amekomea hapo, analeta habari za binadamu. Innal insana lirabbihi lakanud. Hakika mwanadamu baridhuli, jangiri, fidhuli, muovu, mwizi wa fadhila, ni msusuavu, mpinzani mkubwa, mgomvi mkubwa na Mola wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar.
Amechunga mada Mwenyezi Mungu. Ni mnyama huyu amekumbuka fadhila. Ndiyo Mungu huyu ndiye mnyama anamtii huyu kwenye maeneo ya hatari. Binadamu mimi nimemfanyia mengi kuliko hayo, sio dawa tu nimemfanyia mengi, nimemtoa mbali. Allahu akbar. Nimemtendea kila la ihsani na kila la kheri mpaka yeye kufikia hapo. Tizama mnyama haya anamfanyia mwenye, si yeye angekuwa zaidi ya huyo? Ndio Mwenyezi Mungu anazungumza, innal insana lirabbihi lakanud. Ni kama Mwenyezi Mungu kwenye meza yake, kwenye ikulu yake anasikitika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika binadamu kwa Mola wake mjeuri, mpinzani, mkakamavu, pamoja na udhaifu wake, lakini anakengeuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudi jamani, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ina mawaidha mengi sana. Mungu wetu katuumba, dada, mama, kaka, ndugu yangu, rafiki yangu, nakupendeni sana. Mungu wetu katutendea kila la ihsan. Walaqad karramna bani Adam, wallahi katutendea kila la ikram na takrima. Ukijitazama utajikuta wewe ni bora kuliko wengi ambao wako nyuma ya mgongo wako. Wako wengi ambao hawajafikia pale ambapo wewe umefikia. Hiyo hatua ambapo upo, kuna wengi ambao wanaiona kama ndoto, kuna wengi ambao wanazungumza lugha tofauti, kuna wengine walikwisha kata tamaa. Umefikia kwenye umo ndani ya neema, umo ndani ya neema, nikubalie, umo ndani ya neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo rudia kwa Allah, rudi kwa Allah, muabudu Mola wako Allah. Shuka, jishushe, jidhalilishe kwa Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate kufaulu mbele ya Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa, hakuna la kufanya katika hii dunia. Dunia imeharibika, dunia yenye maguzauza mengi, dunia yenye maasi mengi, dunia yenye ufidhuli mwingi. Haina raha tena hii dunia kwa mtu mwenye akili. Ni dunia imefika kileleni. Wakati wote Mwenyezi Mungu aweza kuamrisha firimbi ikapulizwa, jamvi likakunjwa, tayari mambo yamekwisha, hakuna tena imani inaweza kukusaidia. Ndio wakati huu wa fursa ya kuweza kufanya imani. Huu ndio wakati, ndugu yangu, mvua inanyesha, ni fursa ya wewe kutoa jembe ndani ukalima. Wakati mzuri wa kulima, mvua inanyesha. Utakuja wakati wa kipwa kikali sana, jembe halina tena kazi shekhe, hakuna kulima. Kinamsaidia mtu kile ambacho alilimbikiza akaweka mwenye ghala ndani, ndio kinamsaidia, lakini kulima tena hakumsaidii mtu chochote kile. Turudi wakati wa kulima, turudie kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, nakupendeni sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala aniweke mimi na wewe mpendwa msikilizaji ambaye umenifuata katika timu la wacha Mungu. Insha Allahu Ta'ala, nikipata fursa kwa mara ya tena nitakufikishia mlolongo wa watu walionekana madhalili sana katika hii dunia, lakini akawatangaza, akawatabiri mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni waheshimiwa, watu wakubwa, wana nafasi kubwa katika takrima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu gani kimewanyanyua? Attaqwa, ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi ambao mliamini mcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife ila mjiweke tayari kufa mko Waislamu. Usipotezi wakati kufa ile hali uko kwenye mstari mzuri wa dini ya Mola wako, dini sahihi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo dunia, mal hayatu dunia illa mata'u al-ghurur, uhai wa dunia si lolote ila starehe ambayo inawadanganya wasioelewa, wasiokuwa na muono. Lakini kwa mwenye muono wa kuona mbali, yeye anaikwepa dunia, Anakwenda anamtafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Aliulizwa Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, mtu anaweza kusema mawaidha shekhe, nimekufuata, lakini ndio unakusudia zodo, manake tuvae viraka, tuiache dunia, tusinunui gari, tusifanye hivi. Imam Ahmad ibn Hanbal akajibu vizuri sana katika kitabu Al-Atqiya wal Akhfiya, akazungumza na kusema zuhdu nzuri na ya kweli na ya sawasawa ni ile ambayo inamsaidia mwenye nayo. Kwanza anaitafuta dunia katika misingi ya halali, halafu kile amekusanya katika dunia anakisafirisha, kinatengeneza njia yake ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anaitwa zahid, manake mwenye kuipuuza dunia. Ameikusanya dunia katika misingi sahihi, misingi mizuri, ameikusanya dunia, kile amejaliwa akanufaika nacho, halafu akalitoa na fungo likasafiri, akawekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ahmad bin Hanbal anasema huyu ndiyo azahidu alhaqiqiyu, manake mwenye kuipa nyongo dunia aliyekuwa wa kweli. Allah akubarikini sana kwa kunifata katika mida kama hii. Insha Allah usikivu wenu, nasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziweke thawabu zenu kwenye mzani wa mema yenu liyaumil faza'il akbari innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio narudisha sauti kwa ndugu zangu ambao wananifuata kule studio.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh, tunashukuru sana kwa haya machache ambayo umefikishia leo. Kwa kweli ningependa tuchukua fursa hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kushukuru wewe ambao umejitolea kutupigia simu na kufikishia haya machache ambayo umetufikishia leo, na inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba akuzidishie ilmu ambaye elimu ya kunufaisha na akukinge bila shaka na elimu ambayo sio isiyonufaisha inshallah. Kwa hiyo mimi nafungua line kwa wale ambao wana maswala wanakaribisha hivi sasa kuuliza maswali kwa kutokana na mada ambayo Sheikh amezungumzia leo inshallah. Karibuni, line zenu ziko wazi sasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa kutoka Phoenix Arizona Moishi anazungumza. Labda nilikuwa na swali la haraka haraka Sheikh Jamali. Jamali, ninasikilizika vizuri? Naona kelele zimekuwa nyingi. Sheikh Umar. Sheikh Umar. Hello.
Naam, karibu.
Naam.
Karibu sasa zungumza.
Ndiyo. Na sijui Sheikh Jamali bado yupo au kishaondoka?
Bado yupo.
Naam.
Nakupata vizuri ndugu yangu, nakupata vizuri.
Naam. Na narudia tena nasema mimi ni Moishi kutoka Phoenix Arizona hapa. Na labda nimemfuatilia Sheikh Jamali vizuri na mada yake ya au wito anaoita watu kurudia kwa Mwenyezi Mungu au tumtafute Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mimi nilikuwa na swali, pengine labda niseme swali linaweza kuwa liko kinyume na mada, lakini ukiangalia kwa mbali unaweza kukutana kama ni limo ndani ya mada. Mimi nilikuwa na napenda niulizie kutokana na utaratibu, kwa sababu ninakufahamu na nilisikia mara kwa mara wewe ni miongoni mwa viongozi wa Burundi ambao wanashughulikia habari za hija, na tunategemea baada ya Ramadhani miezi kama mingapi, miwili mitatu, panakuwa panaingia ambapo ni mwezi wa hija au Dhulhijja. Sasa pana utaratibu, labda nimeona ni fursa kwa ndugu zangu ambao wako kwenye online, utupe kwa kirefu, tusingoje kusikia kwa watu inakuwa ni mipangilio gani kwa wale ambao wanataka kusafirisha familia zao kwenda hija. Pana discount fulani, kuna uwezekano wa mtu kulipa ndogo ndogo mpaka siku ya hija inapofikia. Kwa kifupi, nilikuwa naomba Sheikh Jamali angetupanulia huyu mlango kidogo, angalau kwa dakika moja mbili, ili tuelewe taratibu, baada ya kusikia habari kwa huyu na ule ambazo wakati mwingine tunazisikia habari zisizokuwa zenyewe na zisizokuwa za uhakika. Asalamu alaykum.
Naam. Nakushukuru sana ndugu yangu, Allah kulipe kila la kheri. Ni kweli kama umevyosema, ni hakika ninao msafara ambao ninasafiri mwenyewe na wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahujaji. Na lengo la kuunda msafara huo ni kwamba baada ya kuona hija ni ibada, isitoshi ni ibada ambayo nimeisoma mimi, nimeizungukia nchi ile, nimeishi ndani yake, na naona matatizo mengi au makosa mengi wanayafanya mahujaji, labda kwa wao wenyewe au kwa kufanyishwa na wale ambao wamewapeleka. Hivyo nikaona kwa kuchunga hii ibada ya muumini nisitazami mapesa sana, lakini nitazame kumtengenezea mtu ibada yake hii, na mimi nitajikuta ninawekeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ukawa umeundwa na kutayarishwa msafara ule ambao ni timu lina watu kadhaa ambao niliwaona hawa tunaweza tukawapeleka mahujaji vizuri. Kwa hiyo tumewapeleka mahujaji mwaka huu, alhamdulillah, tumeshuhudia kila la kheri ya hija ambayo kwa kweli tunamuomba Allah atupokelee. Ama kwa kidunia ni hija ambayo ilikuwa inapigiwa mfano kwa utulivu na kumfuatilia haji kwa karibu sana katika mambo yake yote ya kiibada, na kuwa naye karibu sana na kumrahisishia utulivu, ajikute alhamdulillah kweli anaifanya ibada yake, na sio lengo mapesa. Hivyo tukawa tumewachukua mahujaji na gharama yetu ni dala za Kimarekani 3250. Hiyo unakwenda na unarudi, una nyumba ya kuishi Maka na Madina na harakati zote, na umo umo kuna kula toka wewe kudema kwako kwenye viwanja vile vya nchi ile mpaka siku ya kurudia kwako nyumbani. Ni hivyo, ni moja miongoni mwa mambo ambayo tuliyafanya hayajafanyika kwa wengi wenye kusafirisha nini, kusafirisha mahujaji. Kama vile nimesema, lengo letu ni ibada ya haji, ajikute imefanya ibada, sio lengo letu kukusanya nini mapesa na mapato mengi sana. Hivyo ni hiyo 3250 inamnami haji kwa gharama kama hizo, mpaka anafikia kufanya nini, anafikia kurudi nyumbani. Kama vile kuanzia dakika ya sasa tayari na mahujaji kadhaa, na wamo miongoni mwao wale ambao wanalipa kama ulivyosema nusu nusu, kidogo kidogo, mpaka atapozikamilisha safari ya hija ikienea, huyo tunaondoka naye pia. Kwa hiyo tunakwenda na sura namna hiyo. Kama vile vile kuna wale ambao yeye hajahiji lakini anataka marehemu mama yake au baba yake afanyiwe ibada ya hija. Miongoni mwa mashuruti lazima wewe mwenyewe ulikwisha jifanyia ibada yako ya hija. Kumbe kama hujafanya ibada yako mwenyewe, inabidi umwakilishe mtu ambaye alikwisha fanya ibada ya hija. Hao pia mlango tunaopokea wao ni dala 1100 kwa kumuhijia mtu, kisha analeta jina la yule anahijiwa kamili. Tunamtafuta mtu ambaye uwinje tunamuona huyo mkweli na amejengeka kiimani, tunamkabidhi jina hilo, anatekeleza ibada kwa nia na ya kumtaja yule ambaye amekwenda kumfanyia ibada ya hija. Huo ni mlango pia umo ndani ya nini, ndani ya ofisi yetu. Kwa maelezo zaidi, ukitaka kuiona hija kwa macho ambayo niliwaongoza mahujaji mwaka huu, waweza kuingia ndani ya YouTube kwa kuandika tu jina Sheikh Jamal Saleh, halafu utaona vipindi vyangu vingi mle ndani na hija utaiona vipande vipande vya hija na hija yote kamili. Kwa hiyo imo ndani ya YouTube insha Allah, ili kuhakikisha ukweli wa haya ambayo nimeyazungumza.
Imo mle video kwa sauti na picha unaziona za mahujaji, maisha yetu yote mazima, Makka, Madina na msafara tukiwa angani na kadhalika, namna harakati zilikwenda kidini na mafunzo yalipotoka kwa ukaribu sana. Allah akulipeni kheri insha Allah, na atuweke miongoni mwa wale ambao wanatenda ibada kama hizo na zinapokelewa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Naam, shukran Sheikh. Kwa hiyo mwenye swali ile line iko wazi. Unaweza kauliza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Muni Mohamed yuko Phoenix, Arizona. Kwanza kwa jambo la kwanza nitakutakeni radhi sana ndugu zangu Waislamu ambao mko kwenye line, kwa sababu nilikuwa nimejaribu kwa muda mrefu kuingia ili nisome Qur'ani, lakini line ilikuwa hainikubali mpaka nikawasiliana na Sheikh Moji kama mara mbili mara tatu, kiasi dakika hata 15 20. Hali ya line ilikuwa sio nzuri kwangu, kila nikipiga namba inakuwa ni sio nzuri, nikipiga namba ya pili sio nzuri, line iko busy. Kwa hiyo nilipoingia nikakutana na Sheikh mwingine kwa anasoma Qur'ani, alhamdulillah rabbil alamin, jambo limekwenda sawa sawa, lakini nitakuwa ninalazimika nikutakeni radhi kwa hali hiyo, japokuwa sikuwa nimependelea itokee.
Ndio Sheikh, nashukuru sana. Hamna tatizo kabisa, inafahamika na mambo haya, mambo ya teknolojia huwa mara nyingi yanakuwa ni hakamiliki, yani kuna kasoro fulani. Sasa inafahamika hiyo hali, inshallah kwa mara nyingine inshallah pengine Mwenyezi Mungu atakurahisishia ukaingia
Inshallah, na nitapendelea inshallah kama itawezekana kwa muda mwingine, kama itawezekana mnaweza mkanipa fursa hiyo, bado nikingaliki na inshallah napendelea ndugu zangu Waislamu nikufikisheni tamani Mwenyezi Mungu kusoma ta Qur'ani. Inshallah mnipe fursa hiyo tena ili nitoe nisome Qur'ani inshallah.
inshallah, tutakupa inshallah hiyo fursa.
Inshallah. Asanteni kabisa.
Asante. Haya, laini ya maswali bado ingali wazi, kuna mwenye swali? Laini ziko wazi kuhusu mwenye swali Sheikh. Na yeye sababu nyumbani hivi Burundi ni muda wa kufuturu nafikiri. Sasa hiyo ningefanya haraka haraka tuulize swali ili Sheikh naye apate fursa ya kufuturu inshallah, kwa sababu sisi huku Marekani wengi wetu nafikiri hata zuhuri bado wakati wa zuhuri haujafikia.
Sasa Sheikh Umar, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibuni mwenye swali lao. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda mimi naona ningeona labda pengine wengine wanaogopa kutokana na hamasi Sheikh Jamali alikuwa anaongea nayo, pengine sauti ilikuwa kubwa sana, pengine watu wanaona labda kidogo alikuwa yuko mkali. Labda mimi niwafungulie tena swala la pili, muulize Sheikh Jamali kama bado yuko kwenye line yani.
Bado yupo, bado yupo.
Ndio, nipo na kupata vizuri.
Sheikh, nimeona mara kwa mara nikiangalia kwenye YouTube ninaona mara kwa mara natoka Bujumbura. Sheikh, mmekuwa ni wengi sana na mkizungurukia mnazungurukia tu ni Bujumbura, Ngozi, mitaani, mkienda mbali sana mnaenda Rwanda. Hivi hamjawahi kufikiria hata siku moja mbili kusema mje mtembelee na sisi huku? Kwa sababu alhamdulillah tumesoma, lakini kidogo unajua huku tumekuwa tuko busy kidogo na maisha na hiyo hiyo dunia hiyo, tunachimba yale mashimo yetu, yale mashimo ya vinyesi ndio tunachimba sana huku, tunayasahau yao ya makaburi. Sasa nilikuwa ninauliza, hakuna
Naam, naam.
kama pako hiyo fursa ya kuingia kutoka Bujumbura na kwenda mpaka Maka, hiyo fursa ya kutoka huko kuja kutufanyia na sisi huku dawa hiyo itakosekana kweli? Hamjawahi kufikiria hiyo fursa angalau mara moja kwa mwaka, ili tuwe tunawapata mahubiri kutoka nyumbani, tunawakaribisheni katika kama sisi ambao tunaoishi huku Marekani, tukukaribisheni huku, tujumuike sisi wote, watu kutoka maziwa makuu au Waislamu kutoka Burundi au Waislamu kutoka nafasi yote, ili tusikilizeni ana kwa ana.
Hello.
Sheikh, nafikiri uko wazi sasa.
Ni kwamba hilo tunalifikiria ni uwanja tulikwisha muahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzifanya kazi hizo, wala sio lengo kusema kuja kuiona Ulaya wala hivyo, hapana, lakini lengo kuja kubadilishana na kuamsha labda yule ambaye ameghafilika kwa kiasi fulani. Lakini wakati fulani inakuwa kuna harakati za dawa zinahitaji kuwezeshwa, inakuwa uwezo wa dai umekomea hapo, anahitaji kusogezwa mbele. Kwa hiyo wakati wote mipango hii itawekwa sawasawa. Mimi nadhani hakuna ambaye anaweza kulipinga hilo kwa kuja wiki moja, siku ngapi za kuamrishana mema na katazana mabaya. Hiyo ndiyo misafara mizuri anaipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inahitaji ni tansik, manake hapa katikati mipangilio, unakosa nini, umejikamilisha vipi, na hivyo ili watu kunani katika njia nzima ya kutayarisha safari hiyo insha Allahu Taala. Allah kuwafikisheni, tuko tayari kwa hilo. Naam. Halo.
Basi Sheikh, sijui kama bado ungali na muda.
Naam, kama dakika moja mbili, kama swala lipo tunaweza kuzungumza inshallah.
Inshallah, shukran kwa fursa hiyo. Swala bado kwenye swala lao, karibuni.
Naam.
Laini ya masuala ipo wazi, karibuni.
Salamu alaikum Sheikh Jamal, niko na suala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Faddal faddal.
Ndio Sheikh, nimefurahi sana na kutakia kila la kheri kwa sababu nisikia dawa kabisa, yani nzuri sana. Kwanza mimi ni Isa
Allahumma amin. Allah kupiga khairi. Naam.
Isa kutoka Virginia, USA. Mimi suala langu linanisumbua sana, samahani kama itakuwa ni nje ya mada, lakini nadhani imekurubiana sana na mada. Linanisumbua sana kila mara ni kuona yani baada ya kutembelea miji mingi na miaka mingi inshallah naangalia mashehe wengi, misikiti mingi ina focus katika miji mikubwa. Ukiangalia Bujumbura, Dar es Salaam, Cairo, Nairobi, unaangalia Waislamu mashehe wengi hata wakitoka wakisoma nje wanaishi sana katika miji mikubwa. Alafu unakutana kabla tuseme kabla Kirundo au sehemu zingine za Burundi mfano kule. Wakati huo huo tuko tayari kuwaita watu wengine makafiri hao au sijui wamepotea njia. Hiyo tabia watu kama nyumbani kwa mfano Waswahili tunayo sana. Sasa ukiangalia wale watu wa kule vile vile hawapati dawa, lakini misikiti mingi ama masomo mengi yako katika miji mikubwa na mashehe wengi wanabaki katika miji mikubwa. Sasa hiyo Sheikh Jamal haiwezi kuwa ni katika hali ya udhaifu au kutokuwa na takwa katika mashehe wa Kiislamu, au unalizungumzia aje hilo suala yani?
Mimi niseme upande fulani ninaungana na wewe, na upande mwingine ndugu yangu labda ni tofautiane kidogo. Ninaungana na wewe ni kuwa ni kweli tabia hiyo kwa baadhi ya watu ipo, kufadhilisha mijini na kadhalika, na hivyo ni kasoro zile mitazamo mibaya ya kibinadamu. Wewe hujui ni wapi unaweza kufanya kazi yako na pale Mungu akaweka kabul na taufiki, ukajikuta pale ndipo ambapo imekuinua mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli tabia hiyo kwa baadhi ya walinganiaji wa hii dini ipo, na ukimwambia swala la mikoani, kwa lugha nyingine milimani, anaona umemvulia adabu, wewe umemshusha, yeye sio wa kwenda mikoani. Hiyo kidogo si nzuri. Lakini kwa mimi binafsi, mimi nadhani Mikoani ni nyumbani, na mara kwa mara Bujumbura mimi sipatikani, nazunguka mikoa yote ya nyumbani, ninakwenda sehemu tofauti na labda sehemu zingine duni kabisa, ninaishi huko, nimeishi mikoani. Kwa hiyo ni jambo ambalo ninakwenda nalo hilo. Ndio pale nimesema nitatofautiana na wewe kidogo, sio mashehe wote, lakini kuna baadhi wameghafilika kwa hilo, na wengine alhamdulillah wanafanya nini, wanawajibika. Halafu vile vile nirudi kwa lile limetangulia, kwa ndugu yangu ametangulia kuulizia hapo nyuma, kuna kitu kingine kuwezeshwa pia. Unamkuta kuna shekhe ambaye yuko tayari, lakini uwezo ule wa kurukaruka kwenda huku na kule na kadhalika na vile kwake ni shida. Unamkuta huyo halaumiki, kuna kitu ambacho kimemziwia kikamkwamisha yeye kutekeleza ya. Kwa hiyo na waumini pia wawe na tabia ya kumtazama shekhe ana juhudi fulani za kidini, kumsogelea, bwana wewe una mipango ipi? Una fikra zipi? Umefika wapi na umekwamia wapi? Kile ambacho amekwamia eko, labda ukajikuta wewe ni maamuma una uwezo nacho ukaweza kumsukuma. Mtume anazungumza anasema, man jahaza ghazian faqad ghaza, yule ambaye atamtayarisha mpiganaji kwenda jihadi akapambane kule, yeye ndio akamtayarishia chakula akipandwa na hivyo, na yeye pia anaitwa ameshiriki uwanjani pamoja na kuwa alibakia nyumbani kwake. Kwa hiyo ni tabia pia waumini wajengeke kwa hilo, pawepo ushirikiano. Shehe na dawa na waumini ni mfano wa gari mbovu, manake linahitaji kusukumwa ndio liwake. Kwa hiyo ukimweka tu dereva pale, yeye mwenyewe ndio ashtue gari liwake, halitowaka shehe. Inabidi hawa nyuma wenye kusukuma kwanza wawe wa kweli kabisa, wasukume, na yeye awe ni imara na hodari wa kulishtua lile gari lishtuke. Hivyo ndio inakwenda kazi ya dawa, ni mshikamano, silsila, manake kwa shehe na maamuma na kadhalika, na hivyo kila mmoja achangie kile ambacho anaweza, ili hilo gurudumu lifike pazuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitakushukuruni mpaka hapo kwa sababu swala ya magharibi imekimiwa. Ninakuheshimuni sana, sikupenda kukatikiza mazungumzo na nyie, kwani tunakukumbukeni sana mkiwa ni ndugu zetu wengine. Imebakia tunakuoneni kama picha zinakuja na haziji kwa miaka mingi ambayo tuko mbalimbali, lakini insha Allah kwa vipindi hivi vizuri Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanyisha tukizungumza kidunia.